ما له الثاني. يا من إذا قلت مولاي لباني لباني، أنسى فتذكرني فكيف أنساك يا من لست تنساني. صلاة وتسليما على قائم مقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا مصطفى محمد صلوات ربي وسلامه عليه وبعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa utukufu wake Rabbul Izzati wal Jalal na mapenzi yake Allah na huruma wake Allah kanjalia mimi na akujalia wewe akatujalia sote pamoja kupatikana katika siku ya leo ndani ya nyumba yake Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Wallahi kwa huruma wake Allah na mapenzi yake Rabbul Izzati wal Jalal, mimi na wewe mpaka sasa Waislamu tunapumua, na ilhali kuna wengi Waislamu labda wametamani Waislamu wawepo kama ulivyokuwepo wewe hapa, lakini Allah Rabbul Izzati wal Jalal kwa huruma wake akupendelea wewe na mimi ili leo tuje hapa msikitini tukisikia qala Allah wa qala Rasul. Ndugu Waislamu, kwa maana hiyo wallahi pana budi kuziomba sala na salamu zimwendeke za umma, na si mwingine ni mzee wetu, mzazi wetu, mwalimu wetu, profesa wetu, muombezi wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi Abul Qasim. Ndugu zangu Waislamu, rehma na amani wallahi Allah tunakuomba ya Rabbi zimwendee baba huyu kiumbe huyu, maana ulimpenda ya Allah kwa mapenzi ya dhati, mapenzi uliyompenda mtume huyu, hakuna hata mmoja uliyempenda kama ulivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi tunakuomba nasi tunaomba ya Allah tujalie tu miongoni mwa wanafunzi zake hao, mwa watu wake wema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ndugu zangu kina mama, wallahi siku ya leo sijui nizungumze kitu gani, maana maraha na utamu uliokuwa mzuri tayari shekhe wangu, mwalimu wangu Sheikh Abdul Karim tayari kishazungumza Islam, lakini vile vile nitapenda kuzitoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima, kwa shekhe wangu ambaye ni Abu Talha. Leo Waislamu tukiwa pamoja naye hapa, wallahi.